Mti wa mgandi una umuhimu mkubwa katika jamii hasa za Kibantu. Awali ulitumika kama madhabahu pale wanakijiji walipohitaji kuombea mvua au kufanya matambiko. Majani yake na mizizi huchemshwa na hutumiwa kama dawa za kiasilia. Mti huu haukatwi kitamaduni.
Huyo anayeuza hapa sema huu mti ukatwe, lakini haukatiki. Kama nkukatwa ungekuwa umekatwa zamani, lakini muti haukatiki. Sijui kama ni kwa nini.
Mizizi ya mgandi hukita na kulizatiti shina kwa kutapakaa. Mgandi pia ni makao muhimu kwa aina fulani ya njiwa aitwaye ninga. Matunda yake ni chakula cha ndege hao na viua vyake vinavutia. Sehemu hii ilikuwa takatifu kitamaduni.
Na wakati wa nyuma kulikuwa kuna babu na mababu na nyanya zangu walikuwa wakapika hapa, wakapiga ngoma za kitamaduni, wakakesha, wakashinda hapa, wakachinja makuku, mambuzi, wakaliwa na kila mtu kutoka hapa mpaka Kambala mpaka Majengo, wote wanakuja hapa wanakula hizo vyakula, na anayetoka hapa anatoka na hewa nzuri mwake mwilini, hashikwi na nini wala nini.
Hata hivyo, adui mkubwa wa mti huu ni maendeleo. Baadhi ya mabwanyenye walionunua ardhi uliko mgandi huu wanapania kuukata.
Mti huu umekuwa ndio umebaki peke yake katika eneo hili la Kilifi Kusini, ambao uko na miaka mingi na jamii pia inautetea. Kwa hivyo iwapo utakatwa na iwapo utaachwa, basi umeathiri historia kubwa ya jamii hii, na tatu pia utakuwa umeweka wazi kwamba kukata miti na kuharibu maeneo kama haya ni jambo la kawaida. Na kufikia saa hii, huu mti ukiangalia katika sehemu zote, hapa tu ndio kuna mti ambao pia jamii inatenga hichi kipande cha ardhi kwa ajili ya upanzi wa miti.
Ijapokuwa mgandi huu upo njiani, ujenzi wa barabara uliupa umuhimu na ukasalimika. Rais Uhuru Kenyatta alitangaza marufuku ya kutoukata mti mwingine wa jamii hii ya mgandi ulioko eneo la Westlands mjini Nairobi, inakojengwa barabara kuu inayotokea uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA.